Wakati mwingine wa kuzungumza yale yote ambayo yamejiri katika uga wa kimichezo hapa Tanzania, lakini pia katika anga za kimataifa. Hapa ndani kunako mambo ya Luis Miquissone kwenda kufanya vipimo kule Misri kwa ajili ya kuitumikia klabu ya Al Ahly, mabingwa hao wa CAF Champions League. Lakini pia kimataifa, PSG imetuma ofa kwa ajili ya kumchukua kiungo wa kati wa Man United Paul Pogba, raia huyo wa Ufaransa mwenye umri wa miaka 28. Naitwa Irene Kilango, niko na Sale Ali Jembe, na leo wadhamini wetu ni Mkwabi Supermarket, Binslum Tires pamoja na gazeti bora la michezo hapa nchini, gazeti la Champion. Karibu. Sale, kwanza tungependa tujue ulivyoona Miquissone kaondoka, Tuisila kaondoka, Chama kaondoka na tetesi zingine zikihusisha Bwalya na Mukoko, na hivi sasa Miquissone rasmi anaenda kufanya vipimo kwa ajili ya kuanza sasa kutumikia ile kandarasi ya miaka 4 ambayo huenda atasajili siku za hivi karibuni. Wewe kwako ilikupa changamoto kama mchambuzi kuona kwamba wachezaji hawa walikuwa tegemezi katika klabu mbalimbali hapa Tanzania, na jana kupitia kaimu ambaye amerithi ile cheo cha Haji Sunday Manara, Ezekiel Kimwaga, amepost kwamba wachezaji wale wameondoka na wameachiwa, lakini kwa Chama ilikuwa inasumbua kidogo.
Kwanza kuondoka kwa Miquissone na Chama kwa upande wa Simba tuliwahi kuzungumzia, lakini ukijumlisha kina Mukoko pamoja kwa Tuisila na kutakiwa kwa Mukoko pia Larry Bwalya, na tulisikia pia kuhusiana na Chris Mugalu. Ilikuwa ni jambo zuri. Moja, tunasema ukubwa wa Yanga na Simba sasa unauona, na hasa Simba ambao wamefanya vizuri kwenye Champions League, lakini utaona ukubwa wao huo wameusogeza pia kwa Yanga. Kwa maana gani? Yanga imefunga Simba katika mechi ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa mtu yoyote lazima ajiulize, Simba hii tunayoiona ikifanya vizuri kwenye ligi ya mabingwa na sasa ni moja ya timu 10 bora Afrika, lakini imefungwa na Yanga.
Julai 3.
Hao Yanga ni kina nani? Inakuwa ni vyepesi kuangalia. Lakini pia kutakiwa kwa wachezaji zaidi, na Simba na Yanga tayari wameonyesha ukomavu. Kwangu nimeona kiasi fulani katika swala la baada ya kuwaachia Miquissone na Chama, naona Bwalya haiwezekani akaachiwa. Hali kadhalika naona kwa Yanga Mukoko ameungana na wenzake kambini Morocco.
Yeah.
Matumaini yangu ataendelea kubaki kwa ajili ya kuisaidia Yanga kama ambavyo tulisema, pamoja na ujio wa Khalid Aucho.
Aucho.
Kwa hiyo mpira wa Tanzania umekuwa sasa timu kubwa kubwa kama Al Ahly au timu kubwa kutoka katika ukanda wa Afrika Kaskazini ambao ni ukanda namba 1 kwa ukubwa ubora wa soka katika bara letu, wanakuwa wanatupia macho kwetu katika timu za nchi yetu, ingawa hata kama wanatoka katika nchi nyingine, lakini wanacheza katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa hiyo ni jambo zuri, lakini ni jambo la kujifunza pia, linawasaidia sasa kwa mara ya kwanza kwa ukubwa unaona Yanga na Simba wanakuwa ni wauzaji wazuri wa wachezaji. Lakini kitu kingine, bei zao.
Hazijaainishwa lakini.
Tunachojua Chama bei yake imefikia 500,000 na Miquissone tumeambiwa ni 900,000, ingawa hawataki kuainisha, lakini kuna vyanzo vingi kwa sababu jambo limekuwa ni la Afrika.
Hivi hapo hapo unadhani ni kwa nini hawajaainisha?
Kuna
Na tulimsikia CEO wa zamani wa Simba Crescentius Magori kwenye moja ya media akizungumza kwamba hajataka kuweka wazi kwamba wamehamishwa kwa kiasi gani cha fedha.
Hawataki kusema, lakini kama unakumbuka aliyekuwa msemaji wa Simba aliwahi kusema Miquissone kanunuliwa kiasi gani. Mpira wa sasa hivi hata umesikia klabu fulani inamhitaji mchezaji fulani, watasema ofa yetu sisi ni kiasi fulani. Unajua hivi ni vitu sio vya siri kama ambavyo vimekuwa sisi wa Afrika, siri zimekuwa hata zisizo siri. Wa Tanzania hata isiyo siri imekuwa, unajua unaposema tumemuuza mchezaji kwa kiasi fulani, tumemnunua kwa kiasi fulani, inakusaidia pia wakati mwingine hata watu wakitaka mchezaji kwako wanajua wewe bei zako ni kiasi fulani, kitu ambacho kinafanya mnaendelea kukua zaidi. Kuendelea kufanya siri pia haisaidii sana, lakini tunaamini hiyo 900,000 kwa Miquissone, tunaamini 500,000 kwa Chama, lakini tulipata taarifa kwamba Tuisila Kisinda ni kati ya 150,000 hadi 200,000.
Na 500,000.
Bado unaweza kusema kwa wachezaji tu hawa watatu ambao wameuzwa ni zaidi ya bilioni 2.5 au kwenda bilioni 3 mfano, ambazo itaingiza kwa timu za Tanzania bara, kitu ambacho katika historia na records za mpira wetu Tanzania hapa haijawahi kutokea. Kwanza timu tu kumuuza mchezaji bilioni 2, hiki ni kitu kikubwa sana. Kumuuza mchezaji bilioni 1 ni kitu kikubwa sana. Nyingine kumuuza mfano kwa Yanga, ukiwaambia lini wameuza mchezaji bei hiyo, sikumbuki kipindi cha Msuva kama walipata fedha hiyo. Kwa hiyo kuna jambo linakuja kutokana na mwenendo wa ligi kuu Tanzania bara kwamba ligi imekuwa ikipiga hatua, na tunaomba, mfano ni kwa mimi naomba kama itawezekana Yanga wakajiandaa vizuri waweze kuitoa ile timu ya Nigeria.
waingie kwenye hatua inayofuatia, waingie makundi. Tukifanikiwa Yanga na Simba wakaingia kwenye makundi, basi baada ya msimu mmoja mwingine timu zetu sisi zitakuwa ni habari nyingine, ligi yetu itakuwa habari nyingine, soko litakuwa kubwa zaidi, na ninaamini wachezaji watauzwa wengi zaidi wakiwemo wazalendo.
Yanga bado hawajaweka wazi kwamba malengo yao ni yapi katika CAF Champions League. Kama Simba msimu uliopita walisema malengo yao ni hatua ya makundi hadi robo finali ya CAF Champions League. Lakini kwa Yanga bado hawajatoa statement kwamba malengo yao ni yapi. Tunawaombea hivyo inshallah na iwe hivyo. Kwa upande wa Luis Miquissone, anaenda kufanya vipimo vya kiafya kwa ajili ya sasa ya kuanza kuitumikia kandarasi ya miaka 4. Ana umri wa miaka 26. Ukipiga miaka 4 pale 30.
30.
Atastaafia mle.
Hapana, 30 bado una nafasi. Unaweza ukaondoka kucheza, ukacheza miaka mingine kama uko fiti, hata miaka mingine 7 unaweza ukacheza. Na kwa mpira wa Misri kuna nafasi nzuri sana ya kucheza kwa zaidi ya miaka 30. Hata wachezaji wao wengi wamecheza kwa zaidi ya hatua hiyo. Kwa Miquissone, kwa aina yake ya uchezaji, kocha atakayemkuta, mimi naamini kabisa ana nafasi ya kufanya vizuri kwa muda mrefu zaidi. Kufanya vipimo vya afya kwa Miquissone nafikiri atafanikiwa kwa sababu ametoka huko akiwa fiti na ukiangalia amekuwa akifanya vizuri na naamini kwa kipindi hiki atakwenda kufanikiwa, ingawa kumekuwa kuna ile hali ya sintofahamu ambayo mashabiki wamelalamika muda mrefu. Labda ningependa tuwaambie uongozi wa Simba wanapaswa wajirekebishe pia, kwa sababu hawakusema mchezaji huyu anauzwa, hawakusema mchezaji ameshauzwa. Hizi habari zote zimepita, tumeziona mitandaoni na mitandao ya wale wanaotaka kumnunua na mitandao ya watu wengine kutoka sijui sehemu mbalimbali.
Vyombo vya habari.
Ndio mwisho sasa ya haya mambo yamejulikana, lakini Simba waliyafanya siri sana, lakini kumuuza mchezaji tena haiwezi kuwa siri. Chama mpaka anakwenda kuonekana amevaa jezi ya Berkane, lakini huku Simba hawakuwa wamesema kitu chochote.
Haipekani.
Nafikiri uongozi wa Simba walimewakosea mashabiki na wanachama wao. Wanapaswa kurekebisha hiyo, wao ndio wanapaswa kuwa wa kwanza kutoa taarifa wakielezea nini kitatokea, kuliko kusubiri mashabiki na wanachama wao wanamuona mchezaji akiwa kule, alafu wao huku ndio wanakuja kutangaza tena kwa press release ambayo ilikuwa imeandikwa juu juu tu kama kuna vitu vinafichwa fichwa. Kwa hiyo tuwaambie, na mimi ujumbe wangu kwa CEO kwamba ni vizuri wakarekebisha hili. Wakati mwingine Simba iwe ya kwanza kusema inamhitaji mchezaji au iwe ya kwanza kusema imeuza mchezaji badala ya kupata taarifa kutoka kwa wale waliomnunua.
Na sio Simba tu, tunasema kwamba klabu zote Tanzania ama za ligi kuu Tanzania bara ambazo wachezaji wanatoka huku wanaenda huku wanauzwa na kununuliwa, wao wanaainisha fedha ambazo amenunuliwa nazo na kila kitu ambacho kinakuwa kiutaratibu professional inaitwa.
Na ukizingatia wamesema timu hizi ni za wanachama, timu hizi ni za wananchi, wananchi na wanachama ndio sisi wenyewe.
Wananchi tena. Okay, sasa katika upande wa pili, jana Simba walimtambulisha rasmi beki wa kulia kutoka KMC Israel Patrick Mwenda. Beki huyo ambaye juzi alitoka na kikosi cha timu ya taifa chini ya umri wa miaka 23 na wakarejea na kombe lile la CECAFA.
Patrick, Israel ni kati ya wachezaji wazalendo ambao kwa kweli wanakuja katika kiwango bora kabisa. Na Simba unaona wanamuweka pale, wakati wanamuingiza yeye wanalazimika kumtoa mrithi mwingine aliyekuwa anaaminika atakuwa mrithi wa Kapombe, Duchu.
Duchu.
Kwa Israel ameonekana kwamba ukichukua kwenye ile kiwango kutoka kwa Kapombe kushuka chini, maanake Israel unamweka katikati ya Duchu na Kapombe. Kwa mwisho inabidi umpumzishe Duchu, ambaye Duchu Simba walivyo wametumia kitu kizuri sana. Wamempa nafasi ya kwenda kucheza kwenye timu nyingine ili apate playing time kuweza kuimarisha kiwango chake. Kama ambavyo unamuona Israel akiwa kwenye timu yake alikuwa akiendelea kucheza na kufanya vizuri, unajua kila anapocheza anapata nafasi ya kujiimarisha zaidi. Nafasi yake na Kapombe ikoje? Kapombe bado ni bora kuliko Israel. Lakini Israel kwa mwendo anaokwenda naye ni bora wa baadaye. Wakati Kapombe anakwenda kwenye exit, alafu yeye ndo anaingia kukaa kwenye siti yake. Na akiwa Simba, mimi ninaamini Simba amefanya rotation ya wachezaji karibu wote vizuri sana. Atapata nafasi ya kucheza sasa, itakuwa mpira mkononi mwake au mpira mguuni mwake, yeye aonyeshe alichonacho. Kwa hilo tunamwachia yeye.
Sasa ikatokea kwamba ndio yale ambayo yamemtokea Duchu, kukosa nafasi, kukaa benchi. Unaonekana kwamba ni kuua vipaji vya wachezaji wengi ambao wanachipukia.
Unajua hata Duchu alipata nafasi. Alipata nafasi katika mechi kadhaa, na especially baada ya Simba kuona amechukua ubingwa, amekaribia kuchukua ubingwa, au kuna mechi unakumbuka aliamua kumpumzisha Kapombe, Duchu alipata nafasi na akacheza vizuri sana. Unajua kwenye timu wakati mwingine inabidi upiganie nafasi. Unaweza ukapigania nafasi na mtu mwenye kiwango ambacho yeye na yeye anatengeneza consistency ya kiwango chake. Kwa hiyo hauwezi kumtoa pale. Kwa hiyo utaamua mwisho uondoke au uendelee kupigania hiyo nafasi. Lakini mimi naamini kwa Israel, kwa anavyomuona na anavyocheza, pamoja na kwamba anacheza na Kapombe, ile 100% ya nafasi Ukigawanya pale at least hata 30% atapata. Na mimi naamini Israel atapata nafasi kubwa ya kucheza kuliko alikuwa amepata Duchu, kwa sababu naamini kuna kipindi fulani Simba atahitaji kumpumzisha Kapombe kwa ajili ya majukumu. Anaweza kaumia, anaweza kaumwa. Hizi zote zitampa nafasi ya Mwenda Israel kucheza na kuonyesha kiwango chake ambako mimi nasema ni mmoja wa, kama anavyosema mara nyingi Kibwana Shomari, na Israel Patrick ni kati ya madefender wa pembeni bora kabisa wa Tanzania ambao watakuja kuwa hazina ya taifa hapo baadaye.
Na mtu kuelekea huko kwa wananchi wenye nchi yao, wana Yanga, wazee wa Jangwani sisi wenyewe.
Sisi
Wao kocha wao mkuu Nasreddine Nabi amesema kwamba amefurahishwa ama kikosi kimemkosha. Wachezaji wapya ambao wamesajiliwa wageni hawa wamemkosha.
Kikosi kipo kimemfurahisha akiwa ameshadondosha mchezaji mmoja Tuisila Kisinda, lakini nafasi yake tunaamini itazibwa na Jesus Moloko.
Jesus Ducapel.
Lakini mimi nilifikiri acha aanze mazoezi na kikosi chake, apate mechi za kirafiki, alafu baada ya pale anaweza akasema. Lakini inawezekana kwa sababu kama kocha na yeye ameshiriki kwenye usajili na alikuwa anawataka watu fulani wakiwemo, unajua wale ambao naona kama mfano huyu ametoka AS Vita, anajua kabisa experience ya ile timu, uzoefu wa wachezaji wake, ameshawapata alikuwa anawataka, ameletewa watu ambao walikuwa anawataka, anaweza akasema kwamba ameridhika na kikosi chake. Lakini ili kionekane kweli sasa kikosi kinaridhisha, kinatakiwa kwanza kianze ku accelerate. Sasa hivi ana majina ubaoni. Ni sawa sana kusema umepakia abiria kwa majina yao kwenye ticket, lakini basi alijaanza kuondoka. Hawezi kusema hii safari ni nzuri zaidi. Kwa hiyo naweza nikasema kama ameridhika, ameridhika kutokana na ule usajili alioutaka, kama alivyokuwa ameandika kwenye ripoti yake, anamtaka nani na nani, uongozi umemkamilishia, umemletea watu waliowahitaji au waliko wameshauriana pamoja na kamati ya ufundi. Sasa kinachotakiwa ni kuanza maandalizi. Hapo ndio tutakuja kuona ubora wa kikosi chake, kwa sababu raha ya mpira sio kwenye makaratasi, uwanjani.
Naam, raha ya mpira umeambiwa sio kwenye makaratasi, ni uwanjani. Ukiachana na hayo yote, kimataifa PSG wanamtaka Paul Pogba. PSG wametoa ofa sasa kwamba watatoa pound 510,000 kwa ajili ya kumchukua kiungo huyo wakati wa Man United, raia wa Ufaransa mwenye umri wa miaka 28, Paul Pogba.
510,000 kwa maana ya mshahara. Na unajua PSG wanataka kumrudisha Pogba nyumbani.
Hivi ni kwa nini PSG lakini naona wana mastaa wengi?
Unajua ni ile tulizungumzia acceleration ya matajiri wa Kiarabu ambao wameingiza fedha nyingi kwenye mpira na wanataka kufanya mambo makubwa kama ambavyo umeona kwenye Manchester City, lakini sasa hivi tunaiona kwa upande wa PSG. Na Pogba kwa Ufaransa ni tofauti na unavyomchukulia England, tofauti unamchukulia kwingine, hata ambako angalau Italy kwa sababu alifanya vizuri sana na Juventus. Lakini Pogba kwenda Ufaransa anarudi kwenye ile zone ambayo amefanya vizuri sana. Ukumbuke amechukua World Cup pale na makombe mengine, amefanya vizuri na timu ya taifa ya Ufaransa, heshima yake kubwa, na wao wanajua kama ambavyo umeona leo wamemchukua Messi, fedha yao tukaribia unaweza kusema jezi tu, mauzo ya jezi tu yameonyesha kabisa kwamba hawa ni wafanyabiashara pia, ingawa kwamba wale Waarabu wanaingiza fedha nyingi, lakini akili ya biashara ipo. Pogba akienda pale ana nafasi ya kuisaidia PSG kwa maana ya uwezo wake ule, na atakutana na mastaa wengi. Mshahara wa euro 600,000 ambayo nimesema ni pound hiyo 510,000 ni nyingi sana.
510,000.
Kumleta yule pale, wanajua atafanya biashara yao, wanajua atawasaidia kimpira, lakini bado unaona kama kwa namna timu yetu hii mashetani wekundu wanavyojiimarisha, sidhani kama watakubali kumwachia kwa kipindi hiki, kwa sababu na ukiangalia hapo nyuma Pogba kidogo alikuwa na matatizo na kikosi chake na kadhalika, lakini sasa hivi mambo yanaonekana kama yako shwari na yuko tayari kucheza.
Na yako shwari.
Kwa hiyo naamini hata yeye anaweza kaamua kubaki Manchester United. Na PSG kidogo watu wamekuwa sasa wanaikimbia, especially mastaa, kama unaona kuna Messi, kuna nani, kuna kila mtu pale. Mimi naamini hata Kylian Mbappe hawezi kudumu pale, na iona safari yake ya kwenda Real Madrid iko moto kabisa.
Na ilisemekana kwamba amekataa ofa ya kubaki klabuni hapo.
Mara nyingi kwanza ukikumbuka msimu huu amecheza akiwa na ofa ya Madrid kwa muda mrefu, lakini bado inaonekana ile ndoto yake, maana yeye mnasema role model wake ni Ronaldo ambaye amepita Madrid, na unaona kabisa kwamba baada ya kuja Messi huku kuna Neymar huku
Na Ronaldo CR7, kuna Ramos.
kuna Ramos, lakini kuna wakina Icardi wale wote walikuwepo. Nafikiri itakuwa ni nafasi nzuri sana kwake yeye kuondoka, lakini Madrid kwa usajili wana fitna sana.
Nafikiri itakuwa ni nafasi sasa wao kuingiza mambo yao mirija kwa chini huku ili waweze kuchimbua madini na kuhakikisha Mbappe anatua Santiago Bernabeu.
Na kuna ule msemo wa mafahari wawili hawa Na nadhani umeelewa mtazamaji wa Soka Chap Chap, na huo ndio mwisho wa Soka Chap Chap kwa siku ya leo.
Hawakai zizi moja.
Naitwa Irene Kilango, nilikuwa na Saleh Ali Jembe, nyuma ya kamera yupo Robert Asgard Mr.
Shemeji, the iPhone, maana ana iPhone, ana shemeji, afu ana iPhone tena, sijui kwa nini ya pili ya.
iPhone. Ana majina huyu jamaa. Shemeji. Haya sana. Wadhamini wetu ni Mkwabi Supermarket, Binslum Test pamoja na gazeti bora la michezo hapa nchini, gazeti la Champion. Hadi wakati mwingine, kwa heri.